Ningependa kuwashukuru vijana.
Bugi kweli, mimi ndo kwanza mtoto na miaka 18.
Napachika dera ndani, nikitoka nachukua ile dera nalitupa kwenye gari.
Gonna take care of the kid, not the public.
Mimi nilijali kabisa.
Ipo siku moja mimi Ketuga atanioa.
Machawa wa sasa hivi sasa. Kwa watu wanaambia kolea upande huu usimkolea.
Mzee wa Mikito Nunu.
Nadhani itakuwa ni mwakani kwa sababu mwaka huu ndo tunaachana nao. So mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, albamu yangu imeshakamilika tayari na panapo majaliwa mpaka kufika mwezi wa pili kama tarehe 20 hivi, tarehe ngapi itakuwa iko tayari. Sha release tayari, yani ishatoka. Yeah. Sio mimi nilijali kabisa na naamini kabisa katika maisha yangu mimi ni mtoto wa Kiislamu, nafanya tu muziki kwa sababu muziki ndo naamini ambacho amenipa Mwenyezi Mungu, kinaingizia kipato cha kusaidia familia yangu. Sasa ni ulizana nao wewe. Yeah, wametoboa kwa nini? Wanamaanisha nini kutoboa pua? Yeah. Yes.
Ibra, kumekuwa na
Hiyo ni kwa mtazamo wake. Ni kwa mtazamo wake, na Bongo Flava itabaki kuwa Bongo Flava na mapiano itabaki kuwa mapiano. Haiwezi kuharibika Bongo Flava. Kwanza nikwambie kitu ambacho albamu yangu inaitwa Bongo Flava Album. Yeah, ndio jina la albamu yangu. Sasa katika maisha yangu mimi ni mtoto wa Kiislamu, nafanya tu muziki kwa sababu muziki ndio naamini ambacho amenipa Mwenyezi Mungu, kinaingizia kipato cha kusaidia familia yangu. Sasa ni ulizana nao wewe. Yeah, wametoboa kwa nini? Wanamaanisha nini kutoboa pua? Yeah. Yes.
Ibra, kumekuwa na
Hiyo ni kwa mtazamo wake. Ni kwa mtazamo wake, na Bongo Flava itabaki kuwa Bongo Flava na mapiano itabaki kuwa mapiano. Haiwezi kuharibika Bongo Flava. Kwanza nikwambie kitu ambacho albamu yangu inaitwa Bongo Flava Album. Yeah, ndio jina la albamu yangu.
Mzee wa Mikito Nunu.